Yes sir. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni soprano si soprano. Ni aibu si aibu. Mtu juzi wamekuwa hapo Naivasha. Huyu mtu ya kwetu anaitwa Soprano. Ameketi hapo. Hii Kasongo wako na madharau. Ameketi hapo ati ndio deputy president. Hata kama ni Bonoko lakini ndio yako, si ndio? Si ni Bonoko? Lakini hata kama ni Bonoko si ni yako. Si anakula mshahara? Soprano ameketi hapo. Kasongo amepanga kumwaibisha. Anaambia Simba Arati, wewe amuka. Simba Arati anaamuka anasema hii kiti ya deputy president hii ni yetu watu ya ODM. Na kama huyu Kindiki anataka atoke huko akuje ODM. Na Kindiki amekaa hapo. Anaangalia chini. Unajua ni mfupi sasa kuangalia chini hapana, iko kasi mingi. Si mwili yake karibu iko karibu kwa sakafu. Anainama. Hata kama umeamua kumfukuza, iko haja gani kumwaibisha? Na niliona alimfanya vile alikuwa ananifanya. Akitembea kwa mkeka nyekundu, anatembea na hiyo Oburu. Kindiki anatembea kwa nyasi. Unajua Kasongo akitaka kukufukuza akwambie uende. Na hii Soprano hajaelewa. Mimi alijaribu kunifanya namna hiyo. Mtu alijaribu kuingia kwa mkeka mimi na mgonga. Iko hii kijana yake hii ya standard 2 alijaribu kuingia kwa mkeka nikitembea na Kasongo, nikamsukuma anaanguka huko. Iko hapo nilikuwa Naivasha siku nyingine, hii mtu anaitwa David D akajaribu kuja kwa mkeka, tunatembea na Kasongo, nikamsukuma nje. Na hiyo ni madharau ya Kasongo. Alikuwa ananifanyia vile vile anafanyia huyu Kindiki. So wewe Soprano, Kasongo akitaka kufukuza hakuambii uondoke. Ni hiyo njia. Na ndivyo alikuwa ananifanya mimi. Lakini mimi kwa sababu nilikuwa nimemchaguliwa, mimi namwambia wewe Kasongo, wacha hiyo maneno, wacha. Wacha kuleta madharau. Sasa hii ni mtu ya kupewa kazi, ni mfanyikazi, hawezi ongea. Yes sir. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni soprano si soprano. Ni aibu si aibu. Mtu
That is Ruto at 4.
There is one promise Mr. William Ruto made to the people of Kenya and he has delivered 100%.
Ile deni tuko naye na mtu ya kitendawili ni vile atafika Bondo. Hakuna kazi ingine.
Congratulations, Mr. President. Mr. Ruto, you promised to permanently retire the late Prime Minister, Right Honorable Raila Odinga, in Bondo.
Kazi ambayo nimebakisha ni hiyo tu ya kupeleka yeye mpaka Bondo. Ama namna gani?
And finish ODM. You have succeeded in both. Odinga is permanently retired in Bondo and ODM is no more.
And if ODM is dead, as you are saying, why are you talking about it?
Kenyans want to know what happened to Raila Odinga.
If ODM is dead, why are you talking about it? Do we normally talk about dead people?
Why were the medical doctors of the late Prime Minister denied access to him at the last hours?
Raila Odinga would not have traveled with the doctors he's traveled with from Kenya without the consent and approval of his immediate family.
Why was there no postmortem done on the body of Raila Odinga?
Rigathi lacks empathy. He is dancing on the grave of a patriot and trying to make political capital out of the death of a statesman.
These are hard questions that Kenyans want to know.
Hiyo ni kazi ya DCI, akuja andike statement atuambie Raila aliuliwa namna gani.
When Baba died and he was being buried in Bondo, all the leadership of this country were present. Did you see anyone looking like Rigathi Gachagua there? No. He has never mourned Raila. It's a fact he hated Raila with a passion. In fact, now he has transferred the head to me. The other day I was traveling with him in the same plane, British Airways from London. He refused to greet me. He refused. I told him, how are you, Mheshimiwa? No, don't greet me. I told him, what have I done? No, don't greet me.
Why was his party ODM taken over?
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
ODM. We are the largest party. Up to grassroots, we go up to polling stations. And we joined the government because we did not want our country to be taken over through demonstrations. And therefore we came in to stabilize the government. And at that time, my late brother was still the party leader of ODM, Raila Amolo Odinga.
Rigathi Gachagua is the same man Who said that his disagreement with President Ruto began after President Ruto started engaging ODM and Raila Odinga. The same man today wants to tell us about ODM and Baba.
Ninaona pia anasema rafiki yangu Ng'eno.
On the death of Honorable John Ng'eno, the late MP for Emurua Dikirr,
Ile mliona ndege vile alijaribu kuinuka na mliona vile weather ilikuwa mbaya. Anasema pia Ng'eno aliuliwa.
I have intelligence information as follows.
What Gachagua is doing today is nothing but political gossip.
On the fateful day after Ng'eno was dropped at Endebess, the helicopter went to fuel in Eldoret. The pilot didn't know the fuel he was about to put in had been transported to the scene from Lodwar. Is it this fuel that caused the chopper not to pick up in high altitude? Is that why the pilot first came down and tried again to pick up?
Sasa siku hizi anakaa kama umbwa ile imefungiwa fence upande ile nyingine. Kazi yake ni kubwega.
He has made numerous wild and frivolous allegations without proof.
Having a madman like Gachagua in a leadership position. You know, madness is not removing clothes only. You can be dressed with a suit and a tie and you are a madman.
We as ODM, we were more used to the streets where those people want to go.
Wale wangwana wengine wanasema ya kwamba njia ya kupunguza gharama ya chakula ati ni kuweka sufuria kwa kichwa na kufanya maandamano.
We knew how to carry the sufurias better than them.
Ukiweka sufuria kwa kichwa, bei ya unga itapungua?
Juzi wamekuwa hapo Naivasha. Huyu mtu ya kwetu anaitwa Soprano ameketi hapo. Hii Kasongo wako na madharau, ameketi hapo ati ndio deputy president, hata kama ni Bonoko lakini ndio yako, si ndio? Si ni Bonoko? Lakini hata kama ni Bonoko si ni yako, si anakula mshahara? Soprano ameketi hapo. Kasongo amepanga kumwaibisha, anaambia Simba Arati, wewe amuka. Simba Arati anaamuka anasema hii kiti ya deputy president hii ni yetu watu ya ODM, na kama huyu Kindiki anataka atoke huko akuje ODM. Na Kindiki amekaa hapo anaangalia chini. Unajua ni mfupi sasa, kuangalia chini hapana, iko kasi mingi, si mwili yake karibu iko karibu kwa sakafu, anainama. Sasa wewe Kasongo, hata kama umeamua kufukuza hii Soprano kwa sababu hana watu, hana wafuasi, amekataliwa mlimani, amekataliwa Kenya kwa sababu ni Bonoko, hata kama umeamua kumfukuza, iko haja gani kumwaibisha ati kiti yake inaongelelewa kama ameketi hapo? Hata kama yeye ni bure, si ni bwana ya mtu, si ni baba ya mtoto? Hata kama hana wananchi, hana wafuasi kwa sababu hana, at least ni bwana ya mtu. Iko hii kumwaibisha hapo. Na niliona alimfanya vile alikuwa ananifanya, akitembea kwa mkeka nyekundu, anatembea na hiyo Oburu. Kindiki anatembea kwa nyasi. Unajua Kasongo akitaka kukufukuza akwambie uende. Na hii Soprano hajaelewa. Mimi alijaribu kunifanya namna hiyo. Mtu alijaribu kuingia kwa mkeka, mimi namgonga. Iko hii kijana yake hii ya standard 2 alijaribu kuingia kwa mkeka nikitembea na Kasongo, nikamsukuma anaanguka huko. Iko hapo nilikuwa Naivasha siku nyingine, hii mtu anaitwa David D akajaribu kuja kwa mkeka, tunatembea na Kasongo, nikamsukuma nje. Na hiyo ni madharau ya Kasongo. Alikuwa ananifanyia vile vile anafanyia huyu Kindiki. So wewe Soprano, Kasongo akitaka kufukuza hakuambii uondoke. Ni hiyo njia hiyo ya kutoa wewe kwa nyasi, anaweka hii mzee anaitwa Oburu. Alafu anatafuta watu ya ODM kutukana wewe. Na ndivyo alikuwa ananifanya mimi. Lakini mimi kwa sababu nilikuwa nimemchaguliwa, mimi namwambia wewe Kasongo, wacha hiyo maneno, wacha. Wacha kuleta madharau. Sasa hii ni mtu ya kupewa kazi, ni mfanyikazi, hawezi ongea. Yes sir. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni soprano si soprano. Ni aibu si aibu. Mtu hata kama si mtu mzuri, jana kama mzazi, kama Mkristo, nimemwonea huruma. Kama Mkristo, I felt for him. You don't have to embarrass another man, even if you don't want him, even if you are through with him.
Why do you embarrass him in front of other men? Sasa akienda nyumbani kwake iko heshima kwa boma yake. Huyu Kasongo hapana mtu mzuri. Si mtu mzuri. Vile amefanyia Soprano jana is very humiliating to humiliate another man.
Na mimi nataka niwaulize watu wa Eldoret, bado tuko na wananchi hapa wengi hawajachukua kura, wengine hawajachukua kitambulisho. Okase bichu? Taketinye biik 1.5 million chetomo koib kurayat, chetom kotil kitambulisho. Ameche amwoiwok murechu, ongen ole emet keboune kurayat. Mameche awo asomot kurainik eng olin akomi kurainik chebo gaa chemaotil. Otile? Otile? Amune somach awanyalilat asomot chebo biik alak akomi chebo gaa? Inye chito neimi yu ii, kewe senda yo ibimoror buch eng sanda akotomo itil kurayat. Maendeleo kemutune kurayat. Barabaret keteke kurayat. Emet keteke kurayat. So ameche asom chi age tugul nemi Eldoret ini, chi age tugul nemi Uasin Gishu ini, ak olin tugul, kila mtu achukue kura ndio tuhakikishe ya kwamba wewe una participate katika kuamuzi katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo kazi ya hapa tutanyoroshana nayo. Wale majamaa wengine hawa muniwachie, mimi nitawa sort out, msikuwe na wasiwasi. Kwa hivyo watu wa Eldoret mnasemaje? Ati Eldoret mnasemaje? Ati Eldoret mnasemaje? Ati Eldoret mnasemaje? Hebu nione tutam ya watu wa Eldoret, nione tutam. Bas, kamwa kongoi mising. Achamok ne mami komasin. Kongoi mising, koberurok Kamuktaindet. I love you guys. Thank you very much. God bless you. You are a great people and we are together. Thank you very much. Asanteni sana.
Sifuna, simama tu. Na ningependa nikiendelea, ningependa uwe hapa. Niko na sababu. Kuja, just kuja. Sasa nitaongea. Mimi niko hapa kuambia Wabukusu wetu ya kwamba mimi na yeye tunaenda kufanya kazi yenu. Nimesema sijasema? Ametosha hajatosha? Asante.
Akina Riggy G, hatuwezi fanya kazi na ODM. ODM gani? ODM iliisha. ODM mliuzia Ruto ile shell. ODM ile yenyewe ilienda na Sifuna, Babu Owino na Orengo. Na ile ODM ya Masaini, Riggy G ameenda naye. Si nimeenda naye? Ma MCA wote ya ODM wamekuja. Wanachama wa ODM Narok, Kajiado wako DCP. Sasa usiposema ati sisi hatuwezi fanya na ODM. ODM imeisha. Kasongo aliimaliza. Aliimaliza kitambo. Na huyu Junet ndio waliuzia Kasongo ODM. Siku Raila amekufa India. Kuliko Junet na Wanga na Oburu waingie ndege waende walete mwili, walibaki. Kabla mwili haijafika, wamepindua ODM, wamepatia Oburu. Katika mila na desturi ya Wajaluo na Waafrika, huwezi gawa mtu kama hajazikwa. Kweli ama uongo? Hii ODM imebadilishwa kabla mwili ya Raila kufika hapa. Na mwenye kuuza ni Junet na Wanga na Oburu. Lakini pia wamegonga Kasongo. Lakini Kasongo ataumia, alikuwa mtu yangu zamani lakini ameumia. Ameuziwa kitu hakuna. Because ile ODM yenyewe ameuziwa kitu hakuna.
Two term.
One term.
Two term.
One term.
Two term.
Two term ya mama yako.
Ruto two term.
Two term ya matako zenyu.
Mjipange na two term ya mbinguni.
Makende wewe! Shazi wewe!
Kuku wewe. Umbwa wewe, takataka wewe.
Nguruwe.
Kama ya panya. Kichwa ngumu.
Hatuwezi kuwa bila power.
Umesikia power?
Ulisikia wapi? Ulisikia wapi?
Hata ukipiga magoti wewe ni one time.
God have mercy Rais wa Kenya William Samoei Ruto, leo ni leo, lakini mimi siwezi kusema mengi kwa sababu rais mwenyewe amesema na amemaliza kila kitu. Sisi ni ODM na ODM imeungana na chama ya UDA kwa broad based government.
Akili bwana, tumia akili.
Wewe unasemanga hatuna akili, ni wewe hauna akili.
Sifuna kimchezo mchezo anaweza enda hivi apite na hii kitu.
Kasongo must go, alafu ati wapite. Hapana, hapana, ikae namna hiyo.
Si hata wewe watu hawakuwa wanaamini unaweza pita. Ni slogan ya Mama Mboga na wheelbarrow ilikufikisha hapo.
Hii wiru hata sisi tulikuwa tumechanganyikiwa. Na hii Kasongo wako na uongo. Kweli tuliamini hata wheelbarrow inaweza peleka wewe pahali.
Tumechoka na uongozi wa wazee, tunataka uongozi mpya wa vijana.
Kazi ya vijana ni kulinda nchi.
Hakuna uongo hiyo. Uongo hiyo.
Lakini sio uongozi. Vijana ni kuingia kwa majeshi, kwa polisi. Walinde nchi.
Kuna wazee wengine wanazeeka vibaya. Hao wazee wanatuambia ati kazi ya vijana, ati sisi hatuwezi kutafuta uongozi. Ati kazi yetu ni kuingia kwa polisi na kuingia kwa jeshi na kuwa ma-watchmen. Saa ile tunapigwa na baridi kwa milango, wao wako home wananyonya AC polepole.
Kuku wewe.
Wanatuambia ati sisi ni viongozi wa kesho. Na hata hiyo kesho ni wao wanakaa kutuandikia vile tutaishi hiyo 2060.
Wajenzi wenzangu hoye!
Hawa wazee wanafaa wajue siasa imebadilika sana.
We sikia.
Yaani kitambo ilikuwa ni wanasiasa wanahonga Wakenya ndio wapigiwe kura. Saizi ni Wakenya wanachangia mwanasiasa.
Ukiangalia huko mbele utaona Sifuna.
DJ, onyesha Atwoli tunaweza shinda kura na shilingi 10 za wananchi. Hatuhitaji mabilioni ya pesa bwana.
Tunataka Sifuna akiingia anyorosha gharama ya maisha.
Utuambie wewe, cost of living, how are you planning to reduce the cost of living? Mtuambie.
Wewe kama umeshindwa na kazi sema, sisi hatuna hiyo masaa.
Akili bwana, tumia akili.
Wewe unasemanga hatuna akili, ni wewe hauna akili.
Shut up. How old are you?
Kitu tunahitaji ni hao viongozi wengine wa United Opposition watuunge mkono. Wakishatuunga mkono ni hivyo.
Sisi tuko tayari kufanya kazi na viongozi wote, lakini sio kwa serikali. Mimi sasa nasema ukweli.
Kushindana na mimi? Wako na kazi ngumu.
Mimi naomba mnipatie nafasi, mnichague nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya.
Malizia mate bure.
Sio ni matusi, sio ni upuzi.
Kuwa president lazima upate more than 25% kwa counties 24.
Hello, hello guys, thanks a lot for watching manze, thanks a lot for the support, for the love and all that. Tulipoteza the main account, pia account ilikuwa imehackiwa but tumerecover manze. Keep on liking, keep on subscribing, keep on sharing. Let's meet in the next episode. Bye.
Nyinyi mmejipanga kwa ile safari ya Yesu kurudi tena ndio tuende mbinguni, na mmejipanga pia ya next year.
Ya, huyu ameokoka, anapenda Yesu na yeye ni Penda Mungu kabisa.